Basi tumefika katika shamba letu la parokia. Kitu cha kwanza tutaanza na sala ya shukrani kwa kuweza kufika hapa salama. Nitamuomba Father Roni atuongoze katika hiyo sala, alafu tutaendelea na ratiba yetu ya leo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kufika hapa. Tunakushukuru kwa matendo yote mazuri unayofanya katika maisha yetu. Utusaidie kweli kuendelea na uinjilishaji kwa kila jambo ambayo wewe unatujalia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Karibuni sana katika shamba letu la parokia.
Asante.
Hapa tuna mwenyeji wetu anaitwa Mr. Shadrack. Karibu, karibu hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni sana hapa kunaitwa Hoyoyo, ni shamba la parokia St. Joseph. Mimi ndo nipo hapa kwa miaka mingi sasa, takriban miaka 13 niko maeneo haya kwa ajili ya kuwachungia mipaka yenu. Kutokana na maisha sasa hivi watu huwa umega mipaka. Kwa hiyo mimi ndo naangalia mipaka na mazingira. Karibuni sana, karibuni sana. Mungu na wabariki.
Ratiba yetu ilikuwa tukifika hapa tuanze na breakfast, ila kutokana na muda tutaanza kutembelea shamba letu la parokia wakati breakfast inaandaliwa. Na mwenyeji wetu kama alivyojieleza hapa Mr. Shadrack, yeye ndo atatuonyesha mipaka, shughuli gani zinafanyika hapa na kitu gani ambacho tunaweza sisi wenyewe tuliokuja kutembea tukaishauri parokia iweze kufanya hapa. Kwa hiyo naomba Mr. Shadrack nikukabidhi kuanzia sasa ugeni kutoka parokia kuu ya Mtakatifu Yosefu utuongoze. Namkaribisha.
Kwa nyongeza Halo. Kwa nyongeza yuko Baba Matumaini. Baba Matumaini yeye ana chumba chake hapa. Yaani kila Jumamosi anakuwepo hapa. Ukimwona muone kule Baba Matumaini yuko. Kwa hiyo yeye ni sehemu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni vizuri kabla hatujaanza tukapata kahistoria fupi hapa. Ili eneo ilikuwa ni hamu kubwa ya parokia kuwa na sehemu, lakini sio kwamba ni parokia nzima walikuwa wamekubaliana. Hata nakumbuka kwenye halmashauri kidogo kulikuwa na shida shida. Huo ni ukweli. Yaani kuna marehemu Sister Regina, wale unamkumbuka, ndio alifanya mpango na alipoona kama tunazubaa akaenda kwa kardinali akasema hawa watu nao wanazubaa, tununue hilo shamba. Ndio akatoa amri kwamba parokia inunue hili shamba. Ndio ilikuwa hivyo katika kununua hili shamba, na ndio wakaanza kujenga hapa. Baadaye kuwa na kisima ambacho pia kiliharibika, lakini baadaye sasa kinafanya kazi. Unavyoona ni shamba lina eka 12 point fulani hivi, na lina mipaka yake. Limegawanyika katika sehemu zifuatazo. Kwanza kuna shamba hili hapa, shamba la migomba ambalo huwa lina yumba yumba kidogo katika uzalishaji wake. Kuna ndizi ambazo zinasadikiwa zinatibu pressure na kisukari inaitwa kitarasa. Hiyo ni madamu kardinali pia alikuwa ameshauri kwamba tulime hiyo kwa ajili ya experiment, lakini pia tunaitumia. Hapa kuna mradi wa kuku ziko 80, nafikiri ziko 80 sasa hivi. Alafu hapa kuna ndimu na malimao tunatokea upande huu kutoka kule tunaona. Alafu kuna shamba la mapapai, japo mwaka huu tumeyumbayumba pia kutokana na sababu mbalimbali. Alafu tutateremka mpaka kule chini. Tukifika kule chini tutakwenda upande huu mwingine wa barabara ambapo shule ya St. Joseph Secondary School Millennium kwa sasa hivi waliokuwa wanalima pale pale mihogo. Kwa hiyo tutaona sehemu yote tutazunguka hivi. Hapo tumeelewana?
Historia fupi na utangulizi wa hawa. Basi naomba wote Mr. Shedrack tuongoze hapa. Tutaanzia upande upi?
Tunaanzia huko, tunazunguka
Tunaanzia huko.
Kuna jiwe la ardhi liko hapa maeneo ya hapa.
Ni kweli.
Kuna jiwe la ardhi lipo hapa. Duka ni ya kwetu hii. Kwa hiyo
Jamani, mnasikia miembe ni ya kwetu.
Hello, attention please.
Mbona uwashi?
Bado hawajafika, bado subiri.
Subiri subiri kidogo.
jamani, kama tulivyotoka pale barabarani, hii miembe unayoona ni ya parokia. Inaenda huko. Kwa tunapoelekea huko na hapa kuna jiwe hapo kwenye huu mti huo.
Hata hii miogo hii.
Kuna jiwe liko hapo.
Hii miogo je?
Nasema hivi, hii miembe ni ya parokia. Kwa hiyo hapo kuna jiwe. Hii mihogo ni ya jirani zetu. Kwa hiyo huo ndio mpaka. Kwa hiyo tunaendelea. Huwezi kuliona kwa sasa maana pori.
Kumbe tumesimama kwenye kwa jirani.
Hapa kuna tunapoenda hivi hivi, muende huko ndani huko shambani kwetu huu. Huu mwembe huu.
Shamba huwa sio.
Nimo.
Hapa tunarejea kwenye video nani walienda.
Jiwe sasa ambalo linaonekana kabisa. Na maana hawa hapa wamesogea.
Wameiba huku.
Hawajaiba. Ukisema umeiba ni kosa.
Aha.
Wamekosea. Wamesogea.
Wamesogeaje wakati mpaka huwa?
Kwa hiyo jiwe hili hapa ukifunga kamba mpaka pale juu barabarani.
Wamesafisha.
Kama shamba lingekuwa safi tunafunga mti hapa na kamba tunanyosha.
Aha.
Inatokea pale jiwe la ardhi hili.
Hawa wamesogezwa.
Kwa hiyo hawa wamesogea. Wamesogea.
Umeri nani?
Wakati nakabidhiwa shamba hili na Jane, alileta ndio alinionyesha mpaka yote na marehemu Mpenja. Kwa hiyo mawe yote ninayofahamu.
Lakini mawe haya hayasogezwi. Gengana mchikichi huu hapa.
Yule mwenye jembe liko wapi?
Kwa nini simuulize Dani?
Kuna lingine liko. Kwa hiyo tuweke sawa ili uweze kulitambua vizuri kwa ramani.
Bana, sisi tushazoea, tumelia sana.
Jiwe liko huko. Baba, huko hatujafika.
Huyu atabeba.
Wamefika wote. Jamani, ili jani niloshika hili jani niloshika ni dawa nzuri sana ya tumbo, vidonda vya tumbo. Unapoumwa na tumbo unachuma haya, mwanze kuchuma sasa wenye matatizo. Hii mnaifunga, unachemsha, unakunywa kikombe asubuhi, mchana, jioni, siku 14. Siku 14. Lakini siri yake ni kwamba unakunywa asubuhi kabla hujala chochote, na mchana kabla hujala kitu chochote, na usiku kabla hujala kitu chochote, siku 14, ili uweze kwenda kusafisha. Hii.
Wewe maiki.
Hii ni dawa, mizizi yake, ile ni jani, lakini kwa mizizi yake. Mizizi yake huu kwanza unaitwa mdindadinda. Mdindadinda. Hii dawa kwa wale wenye ndoa. Usinywe kama huna ndoa.
Unaelezea tena kuna nini tena?
Ndio haya. Umeliona eh? Limedondoka. Na naliomba.
Kama
Mvua.
Ilikaa sehemu gani? Ilikaa sehemu gani?
Naomba uliweke hapa.
Ilikaa sehemu gani? Inawezekana ilikuwa hapa.
Naomba uliweke hapa.
Hapo uliposimama.
Ha?
Sio huko.
Kuna mtu mwenye jembe?
Malaika tuko hapa. Unaona Chalo kachukua picha hilo. Ukifika usiku tunasema nirudishe, nirudishe.
Alafu hii barabara hii mnaiona hii ni barabara kubwa. Inaenda mpaka sehemu moja inaitwa Kolagwa, inatokea Tundani.
Nini kwenye lile jani?
Damas, tuambie hilo jani umejani umebeba nini humo? Hilo jani ni la nini hilo?
Huyo.
Eh?
Subiri nitakupigia. Tuko shamba upande wa pili. Kwa hiyo safari inaendelea.
Jamani, huyo si watu wawili, nani huyo? Kwa sababu amepiga magoti. Usipige magoti. Usipige magoti. Mkataba kabisa.
Basi tayari.
Mpe mkono. Msipige magoti, msipige magoti.
Piga magoti hapo. Shamba la parokia la St. Joseph. Hili shamba limepakana barabara mara mbili, huku kwetu na kule kwetu. Kwa maana hiyo sasa nataka niseme kitu kimoja. Ndio Father Matumaini nilikuwa nakwambia hili shamba halina mawe. Kuanzia hapa tunapoanza safari hakuna mawe.
Kwa upande huu unatakiwa
Kwa hiyo ni hatari kidogo kwa ajili ya watu wavamizi. Kuna uwezo wa mchanga sasa hivi watu wanaiba. Kwa hiyo hapa kuna mchanga usio kufanya machimbo. Kwa hiyo hapa ndio mpaka, huku ni makaburi. Huku kuna makaburi ya wenzetu hawa upande wa pili. Huku ni makaburi. Mti unaitwa mjengaua.
Mjenga ua huo.
Mjengaua. Jamani, huu mti unaitwa mjengaua. Huu ndio uko mpakani kabisa. Kwa hiyo mti ni mzuri sana wa kivuli. Kwa hiyo ukitaka kuupanda unakata tu tawi hapa. Unaenda kuchomeka. Panga hauna. Utakuja kuchukua. Kwa hiyo unakata vitawi hivyo unaenda kuchomeka nyumbani kwako, unapopanda hivi unapruni juu. Unakuwa vizuri na hauna historia ya kufa.
Mjengauza.
Mjenga huu pia ni eneo la parokia, mpaka ndio huu hapa. Ukikamata pale kwa mjenga ua ndio linashuka hivi, limegota kwenye mwembe. Ule mwembe sio wa kwetu, uko kule. Ule pale uko kule. Uko maeneo ya kaburi. Kwa hiyo limeenda pale pale kwenye mchikichi, kwenye mkoroshi. Angalieni mmebiringanya mshakanyaga.
Haya ndio mabiringanya kama mkoa unaona miti yake. Hii ndio biringanya hii. Nzuri sana ya kwenye usingizi.
Baba.
Kwanza utobo uko wapi? Anataka mti huu hapa.
Nimesikia ndio nimeshia kunjibu. Si dawa. Mama, mlanga manake unakuwa na kilanga.
Unalamba.
Si ndio nawaambia unakula lamba.
Jamani, huo ni mkorosho. Shadrack.
Na
Kuna watu hawajui mkorosho. Huo
jamani, mnakula korosho, huo ndio mti wa korosho. Na mabibo.
Huu unaitwa mlamba.
Huu mti mlioshika huu unaitwa ulanga. Huu ulanga chini kule kuna kama kiazi kikubwa. Kipindi cha kiangazi ya kuanzia mwezi wa 7 wa 8 na kuendelea, wenyeji wetu Wazaramo wanachimba. Wakishauchimba huu wanausaga. Wakishausaga ule unga wake wanakausha, ndio mnaulamba kule mjini Mbagala. Ndio huu inaitwa bwimbwi.
Makariusi.
Bwimbwi. Kama liko nyumbani pale nitawapatia mlambe kidogo.
Mti
Huu mti unaitwa mtopetope.
Huo
Huu mti una matunda juu, unazaa matunda juu mazuri, isipokuwa unashambuliwa na wadudu nyenyere. Kwa maana hiyo, kama ina wakati inaanza kuzaa ukapigwa dawa ukapuliziwa, matunda yake ni mazuri. Hata Father Matumaini kama unakumbuka, alikuwa unakula, alikuwa akija hapa alikuwa na yala haya, ni mazuri, ni ya njano safi kabisa. Kwa hiyo wale madaktari wanajua ile vitamini ambayo inasaidia nini macho kuona vizuri, ndo kazi yake. Huu mtopetope uko huku kwetu. Huu.
Zipo ila hazijapimwa kaka.
Nishatoa maelezo kwamba hili shamba halina jiwe.
Upande huu ndio hujapimwa.
Kwa hiyo tunaomba kama jumuiya ama parokia, ili shamba lifanyiwe maarifa, lipimwe.
Washa.
Kama sio kupimwa, liwekewe hata beacon kubwa, maana watu wanasogea.
Nimeshakusikia.
Najua.
Sasa na watoto watatu.
Mimi nimetumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nakula dagaa.
Wewe ulikuwa ulagi nani chakula cha nani kwa ajili ya kidonda tumbo?
Sasa hivi nakula. Kumbe unakumbuka.
Halo. Kwa hiyo mpaka umu wapi? Mpaka wapi?
Wapi? Unaona mti huu hapa? Kule sio kwetu mzee.
Huku sio kwetu. Kwenye hii miti.
Jamani, hii miti sio ya kwetu. Hiyo sio chuma kama dawa sio chuma
Lakini tulipo ndio shamba letu.
Ndio shamba letu.
Mpakani.
Ili watu wabebe dawa.
Eti Alexia.
Ndio mpaka wetu. Hapa ni barabara.
Bado unaona wengine
Ndio mpaka wa shamba la parokia. Kutoka kule bondeni mpaka hapa. Kwa hiyo hapa ni barabara. Maana yake ni kwamba shamba likiwekwa mawe ndio mawe ndio paswa afike hapa. Na maana siku kwa mawe, si mnajua sheria na kwamba unamuita huyu na huyu, tunaacha barabara.
Sasa huyu ni nani?
Huyo ni mwanajeshi, jina lake mpaka na
Anaweza akatuuzia.
Atapatikana wakati ukifika atapatikana.
mwanajeshi hapa. Kwa sababu wafanyakazi wako kule ng'ambo.
Na ikimpendeza anaweza akatuuzia.
Ah, wewe.
Umeshapigana
Alex, mwanajeshi mwenye hilo eneo anaitwa Captain Tesha.
Wakati tunapita pale niliona watu wadhaifu wa miguu. Wadhaifu wa miguu. Huu ni mnyonyo. Kwa maana hiyo miguu kama imevimba au inachoma choma ndani, unachukua haya majani unaweka kwenye moto kidogo, inapata moto, alafu unachua. Hata kama umeteguka, usikimbilie hospitali. Huduma ya kwanza ndio hii.
Mpe Makarius.
Kwa hiyo wenye miguu ambayo haifanyi kazi vizuri, hii ni dawa, lakini matunda yake, mafuta yake yale nayo pia ni dawa. Wale wenye shida ya viungo, mgongo, magoti, mafuta yake inatumika yale mafuta mpaka wale watu walio paralyzed. Na kachupa kamoja kale ni gharama ni shilingi mpaka 30. Kwa hiyo ina siri.
Bwimbwi. Bwimbwi ndo nini mimi sijui.
Sio kidimbwi.
Kidimbwi. Hii kidimbwi inaitwa bwimbwi.
Bwimbwi ile ambayo unaweza ukasaga ukaonja.
Hii imeharibika kwa ajili ya
Bado.
Jamani, tumeshamaliza shamba la parokia, upande wa huku tumemaliza. Sasa tunaendelea, tunaenda upande wa huku. Hii barabara ndio imetenganisha mashamba ya parokia. Maana hiyo kwamba kungekuwa hamna barabara, ina maana lingekuwa moja, lakini barabara hii ninavyoeleza imeenda mpaka Mwanambaya. Ndio mnakuta kile kibao kule Yosefu mita ngapi? Hoyoyo. Tokea kule. Na barabara hii ilikuwa ni nzuri. Sasa baada ya kuwa na machimbo huku, sasa maji yote yalikuwa yanapita na mwaga huko, sasa na mwaga hapa.
Kwa hiyo hii inatokea kwa nyumbani kwa Makarius.
Hapa ni jiwe lingine la ardhi. Lingine lipo wako katikati na lingine pale kati na lingine ulivyoona kwamba limedondoka kwa ajili ya maji. Jiwe la ardhi liko hapa.
Kwa hiyo ni jiwe refu hili.
Sasa
La mwisho ndio lile lililodondoka kule.
Sasa naomba nisitumie mashia. Hili shamba lote lilikuwa limeunganika mpaka mpaka barabarani. Sawa. Wakati wananunua kuna mzee mmoja alikuwa anakaa Begela chini. Yule mzee alionekana kama alivamia ile shamba. Baada ya kuvamia ile shamba, wale wenye shamba wakaliuza wakamwachia. Ila hapa kuna uwezekano kununua kuunga mpaka barabara. Umenielewa? Ina maana kukanyoshwa mpaka barabarani. Kuna uwezekano kama mkihitaji. Yuko hapa kwa Kibuyu, kuna mwingine amejenga hapo rafiki yangu na huyu rafiki yangu ambaye ni baba yao aliyefariki. Kwa hiyo kuna uwezekano. Kipindi cha Baba Makubi nilimueleza, akasema tutapanga. Kwa hiyo kwa sababu nishaondoka sasa kuna utawala mwingine, basi nikafikiria ile eneo mkilinyosha vizuri, shamba lenu linaonekana mpaka kule kwenye makutano. Ambalo lilitenganisha eneo la kule na la huku. Kuna jiwe liko hapo.
Ila miembe ni ya kwetu.
Hii miembe ya kwetu tumepanda.
Tuko la jengere hili hapo.
Awasha. Ngoja waje. Jamani, huu mwembe una siri kubwa. Huu mwembe ukichimba mizizi yake na maganda yake ukaichemsha, ni dawa ya malaria sugu, wala sio uchungu, imetulia. Lakini pia itakusaidia wale wenye matatizo ya nini, mnaita nini, sio tumie jina gani, UTI. Wewe unajua heavy eh? Okay, basi ndio dawa yake.
Ni mwembe huu tu au
Miembe, kila aina mwembe, kila aina mwembe, lakini mchaichai nishindwa kueleza pale.
Kila aina ya mwembe au
Mchaichai nayo ni dawa ya UTI, lakini sio jani kama unavyoona jani, na mizizi yake unachemsha, ukishachemsha unaweka kwenye maji ya kuchukua uhai, unakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na mchana hivyo hivyo kama ulivyoeleza Mjinga vile vile. Kwa hiyo unakunywa Yaani unatembea nao hata kama umeenda kanisani, weka kwenye mfuko wako tu, mizizi ile chemsha na majani yake kunywa. Hapa
Kwa hiyo umeme ulifika kule. Sasa baada hapo
jamani, hapa kuna jiwe lingine la ardhi ambalo linatenganisha, na hizo nguzo hizo kwenda huku unapanda vitu ambavyo sio vya kudumu. Hii ni eneo la TANESCO. Kwa hiyo unaweza kupanda mananasi, migomba, isipokuwa mti. Ndio hata ukiangalia hapa miti yote wamekata wao. Kwa hiyo hii barabara ni ya TANESCO. Kwa hiyo hapa sisi tunalima tu. Kwa hiyo huu ndio mpaka sasa tunaenda.
Dawa ya kichwa inaongeza damu pia.
Ile eneo ni la papai ambayo tulipanda mwaka jana, lakini imetukatalia mwaka huu, imetukatalia. Lakini pia baada ya kuona kwamba vitu hivi vina tukivipata, tukaomba hela tupate mahindi. Hayo mahindi mnaona yamepandwa na mbolea, na hapa tayari majani mnapoona yanakufa, yamestawi, lakini majani yanakufa. Tushapulizia dawa magugu ya kupalilia kuanzia hapa mpaka kule chini, na kule tulipoona peupe tumepanda kunde, na bado tunaendelea kulima kupanda nini kunde. Kwa hiyo eneo ndio hilo la parokia, na ule pale mtopetope ndio mpaka iliishia pale pale ng'ambo kwenye kichuguu kile kushuka hivi, lakini yalitukataa.
Tumsifu Yesu Kristo. Haya mapapai najua mnayafahamu kwa sababu huwa yanaletwa parokiani. Sasa huwa kuna bei ya shambani. Kubwa ni 1500, dogo kidogo 1000, alafu kuna la 600. Kwa hiyo unapochuma tafadhali tuwe waaminifu kwa resma. Naomba atakayehusika na kukusanya hela nani? Ha? Nani? Atahusika kusanya hela atakuwa wawili watatu. Mage hapa kwa jina, unaweza ukalipa kwa Mage, kwa Dani.
Dani mwenyewe anachuma mama kule.
Kijani ndio tunda lenyewe.
Unagawa ule pamoja na Na mbegu zake.
Kijani ndio tunda lenyewe.
Tiba yake unajua sasa. Sasa unakula kitu hujui tiba yake. Yaani hiyo mbegu ni dawa ya malaria nzuri sana.
Niko kwenye masuala baba.
Lima.
Usikatai kitu hiki ni baraka.
Dawa ya malaria tayari.
Na ngoja
Mbegu za papai.
Kama unaweza unaitafuna.
Unatakiwa ule pamoja, yaani unakata hivi. Sio ume.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Za asubuhi tena.
Nzuri nzuri.
Za mazoezi, maana ingia tufanyage mazoezi asubuhi. Ni kutembea mazoezi vile vile. Nafikiri tumejionea mengi kwenye shamba letu. Wengi wetu tulikuwa tulifahamu, tunalisikia tu shamba la parokia, lakini leo Mungu ametujalia tumeweza kufika hapa na kupaona. Kwanza kabisa niwashukuru nyinyi wote kwa kuitikia mwito. Ingawa tulipostpone mara kadhaa, lakini leo finally imeweza kufika hii siku na mmeweza kutokea kwa wingi. Kitu cha pili nimshukuru Mr. Mbaga. Nafikiri wengi tumeenjoy kwa kweli. Tumejifunza vitu vingi Ila angalizo, tusifungue vilinge huko tunapoenda. Maana kila mtu hapa ameondoka na dawa sio ya hiki na kile. Na kingine kabisa ni kumshukuru Father Matumaini, maana yake ndio patron wa shamba. Yeye ndio patron wa hapa. Yaani yeye utume wake zaidi ya St. Joseph ni hapa. Ukisikia Hoyoyo ya kwendi sawa, hata yeye kidogo anakuwa yupo sawa. Naomba yeye tumpigie makofi kweli kutoka moyoni. Nakushukuru sana baba kwa utume wako wa hapa. Kinachofuata hapa natakiwa tupate breakfast. Ndio inaandaliwa muda sio mrefu, lakini wakati tunasubiria breakfast tutafanya tathmini. Tumeona ya maeneo hapa yote. Hiyo tathmini itakuwa ni kutoa maoni kwa ambacho mmeona. Yaani itakuwa ni open, ambacho mmeona unashauri nini kifanyike, nini kiongezeke, nini au kipunguzwe nini. Kwa hiyo itakuwa ni open discussion. Nitamkaribisha rasmi mwenyekiti, yeye atakuwa moderator wa hii discussion. Hii ni kwa ajili ya kuendeleza shamba letu. Na kuendeleza shamba maana yake tunaendeleza nini? Parokia yetu. Mwenyekiti Mama Ikongo, nakukaribisha rasmi, uchukue kijiti hapa na uanze kuwasalimia wana parokia wako Mtakatifu Yosefu. Karibu mwenyekiti.
Wakati tunatembea nimeamini wote tunafahamiana.
Katu hapo.
Nimeamini hivyo maana kwa tunaitana kwa majina ya kweli na ambayo sio ya kweli, lakini nafikiri ni vizuri tu kila mtu labda tungekuwa upande huu ili tuwe tuna ndio kaa huku. Mr. B, Mr. B. Naamini wote tunafahamiana, lakini sio mbaya ukitaja tu jina lako tukajua nani alikuja. Sio lazima utuambie zaidi, jina lako tu inatosha, maana wote tunajua tumetoka St. Joseph. Tuanzie na Mr. Simon Byanyuma nimemtajia.
Naitwa Eleonora Mchabuzi.
Naitwa Magnus Ngolo.
Naitwa Witness Rogason.
Naitwa Elizabeth Kilimo.
Baraka.
Feliciana Byanyuma.
Baraka.
Naitwa Baraka.
Naitwa Petro Matinyi.
Naitwa Daniel Msombwe.
Naitwa Margaret Mugunda.
Mimi naitwa Chalo.
Naitwa Wenceslaus Kamugisha.
Naitwa Grace Francis.
Baki Matumaini.
Naitwa Domina Remanyema.
Hakujakuwa na Domina.
Naitwa Domina Remanyema.
Naitwa Teresia Mnaranara.
Padri Mbago.
Naitwa Senorina Johannes. Naitwa Restituta Silva.
Peter Joseph. Padre Roniston.
Patrick Badula.
Alan Fernandez.
Aloisita Moshi.
Ima de Silva.
Asante. Bado nyuma kule.
Victoria Richard.
Helena Mwamanga.
Agustino Mwangalodi.
Lengana Joseph. Naitwa John Alois. Santino Kuhani.
Damian Nkwabi.
Damas Mwalimu.
Peace.
Basi nafikiri tumeshasikia majina. Huyo ataendelea kugawa mapapai, nimeshampa hiyo kazi, msiwe na wasiwasi. Kama alivyosema katibu wetu msaidizi, unajua kuna anasema seeing is believing, yani ukiona ndio unaamini. Naamini wengi mnakuja kwenye kikao tunaandika pale Hoyoyo, tunasema kuendeleza shamba la Hoyoyo, na hata kwenye mapato kuna mapato kutoka Hoyoyo, na ndio maana hatujawauzia wale kuku, kwa sababu wale kuku ni chanzo cha mapato ya parokia pale mesini kwa mapadri wetu, ili kuhakikisha afya zao huwa wanatumia kuku zinazotoka hapa Hoyoyo. Kwa hiyo mtanisamea, hatutaweza kuwauzia, ni chanzo cha mapato, lakini pia tunajali afya ya mababa zetu. Unajua kuku zingine zinavyofugwa huko eh? Haya. Kwa hiyo Mawazo ndio huwa yanajenga. Pengine sio rahisi leo tukapata mawazo yote, lakini baada ya kuona kunaweza kukawa na mawazo kwamba hapa shambani sio lazima mwakani, sio lazima sisi, lakini mawazo huwa yanawekwa kwenye maandishi, sio lazima utekeleze wewe, wanaweza wakaja watekeleza. Kama mlivyosikia historia, kuna walionunua, si ndio eh? Labda wakufanya kitu, kuna wakaja wengine wakajenga kitu, kuna wakaja wengine wakafanya kitu. Kwa hiyo na sisi hivyo kupasiana kijiti. Lakini nafikiri mmeona eneo kwenye mambo ya land tunasemaga location, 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 location. Bila shaka location mmeiona iko barabarani, si eti eh? Na miundombinu mmeiona ipo eh? Kwa hiyo kuna umeme. Na kwa sisi watu wa mjini hapa, ingekuwa ni mtu binafsi hapa angeshafikiria kupima, kugawa ploti na kuanza kuuza. Lakini sisi tunawaza kwa ajili ya kanisa na pia maendeleo ya watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo mimi tunakaribisha mawazo, maoni. Yaani hakuna wazo baya, labda niseme hivi. Na naomba msimcheke mtu akitoa wazo. Kila mtu ana haki ya kutoa wazo, umenielewa? Na hakuna wazo baya, kwa sababu kila wazo hatimaye linafanyiwa kazi. Kwa hiyo nikaribishe. Karibu Resti.
Waje wa kwamba sio la kwa ila wanapanda mazao mafupi kama miogo, viazi, ili shamba lote likae safi wakati wote. Na mwisho, wakati natembelea migomba huku kwenye migomba, tumeona kwamba migomba imekuwa na mashina mengi. Wanasema ili upate ndizi nzuri angalau zikiwa mashina matatu tu, miche yani migomba mitatu katika shina moja inapendeza zaidi. Kwa hayo ndio mawazo yangu kwa haraka haraka.
Asante, naomba tuyapokee. Wengine karibuni. Aha, Teresia.
Asante mwenyekiti. Na mimi pia niungane na Dada Resti kupongeza mwenyeji wetu kwa kazi nzuri ya usimamizi, lakini pia nipongeze Father kwa kuendelea kulifuatilia. Wakati natembelea nimegundua kwamba ile mipaka mingine imetoka, yani nataka kuondoka. Sasa nilikuwa najaribu kuwaza kama inawezekana aidha tuzungushe zile nguzo au zile nyavu ili kuweza kulipa security ili kusudi hata kama mtu anataka kuingia, kwa sababu kuna maelezo pale Mr. Mbanga alikuwa anasema kuna wengine kidogo wanataka kuanza kuingia ingia. Kwa hiyo tulikinge kwanza, wakati huo tunafikiria kufanya chochote in future.
Sawa. Tumepokea mawazo yake. Karibuni. Karibu Baraka.
Asante. Awali ya yote kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahala hapa tukiwa na afya njema. Nimeweza kujifunza mambo mengi sana kupitia eneo hili. Kuna mazuri yamefanyika na kuna mapungufu ambayo yapo. Cha kwanza, siko mbali na waliotangulia. Nilikuwa naomba kama inawezekana, pamoja na kuwepo na hizo beacon ambazo zimewekwa huko, hizo beacon sasa hivi ziko polini ambazo hazionekani. Mle kwenye beacon tungeweza kufanya yafuatayo: tukawa na nguzo walao moja moja kila sehemu ilipokuwa beacon, ikafungwa zile nyaya za senyenge mbili chini na juu. Hiyo inaweza ikalikava mpaka lile eneo ambalo bado mpaka sasa hivi halijapimwa. Lakini pia kwa mujibu wa mwenyeji wetu, nafikiri alishaiomba labda kwamba kupimwe kule, ambalo jambo hilo pengine tulidelay kidogo. Lakini tukiweza kufanya hivyo tukachomeka zile nguzo na kuweka senyenge, hata tusipopima ile eneo linakuwa safe. Kingine kimsingi tunashukuru mwenyeji wetu kwa kweli, kuna vitu ambavyo umeendeleza kwa moyo mzuri na kuna vitu ambavyo tumejifunza kwa sisi watu wa Dar es Salaam, tunaweza kusema mjini, kwamba hapa tuna dawa nyingi sana. Mwenyezi Mungu akubariki katika hilo. Tunaweza tukafungua hospitali yetu ndogo kupitia dawa hizi zilizoko hapa. Lakini jambo lingine, ili hizo dawa ziweze kustawi vizuri, tunahitaji kwamba haya maeneo tuyaongezee nguvu. Pengine kwenye bajeti yetu mle hatujaliweka kwenye hili shamba liendelezwe vipi, kwa sababu ukiangalia Chungwa hili hapa, hili ni ndimu tumeambiwa. Hili ndimu saizi liko hapo polini. Tumepanda mahindi yale pale, yale mahindi yamepigwa dawa. Baada ya kupigwa dawa nini kinafuata? Ilibidi palimwe, hapajalimwa. Je, huo mwindi tutakula leo? Na hicho tumesema chanzo chetu cha mapato kama Hoyoyo viko vingi. Hii migomba hii ndio kwa Wachaga wenzetu wamesema kwamba iko mingi mingi mno, wako sahihi, lakini tumeisahau huduma, haina samadi pia. Tunaweza tukapunguza, na ukiangalia kuna mingine iko miwili miwili, lakini bado inakuwa kwa kulegalega. Hii yote imetokana na nini? Huduma hamna. Kwa hiyo tungeweza kuongezea nguvu kidogo. Asante.
Labda nifafanue kitu, kama mtakumbuka kwenye mpango wetu mkakati tulisema kwamba tutakuwa tunawaza jinsi gani tutaendeleza shamba la Hoyoyo. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza. Ndio maana nimesema hii ni hatua ya, na haya mawazo yote tunayapokea, sawa eh? Yeah. Kwa hiyo hatuna bajeti kwenye bajeti ya mwaka huu, hatuna bajeti kwa ajili ya shamba la Hoyoyo. Kwenye mkakati wa miaka 3 kuna jinsi gani tutaendeleza. Tukishapata hayo mawazo sasa ndio itaandaliwa bajeti. Mengine ambayo ni ya muda mfupi mfupi tunayapokea, yatafanyika kwa muda mfupi mfupi hayo yanayotekelezeka ndani ya hela iliyopo. Sawa. Karibu.
Asante mwenyekiti. Mimi sitazungumza sana kuhusu mambo ya tuliyoona mashambani, lakini nimeona mapungufu yako kwa mfanyakazi. Mfanyakazi yuko mmoja tu.
Mwenzake amefariki, walikuwa wawili.
Sasa mko wawili na huyu basi hapo
Wameshakuwa wawili tayari. Na aliyefariki. Wakazi watatu wanaingia hapa Hoyoyo.
Milele amina. Habari ya safari? Nzuri baba, karibu. Asante.
Haya, jitambulishe.
Kwa jina anaitwa Prosper Joseph.
Prosper yuko hapa pia.
Ndo tuko na mzee Shedrack hapa.
Sawa.
Ndo tunapambana.
Haya.
Mzee Yesu Kristo wa paroko.
Haya Prosper. Haya. Karibu. Asante sana. Tunapokea tu mawazo. Karibuni kwa mawazo mengine. Charu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya, nafikiri eneo letu ni zuri na kwa asili inaonekana lina rutuba, lakini kwanza ni chafu. Yes, ni chafu kwamba hata kustawi kwa baadhi ya mazao itakuwa ni shida. Yes. Kwa sasa kwa sababu tunasema ni shamba, lakini kiuhalisia baadaye itakuwa si shamba, itakuwa ni eneo kabisa kwa ajili ya investment kubwa tu. Yes. Mimi nafikiri kwanza tungepanda mazao ya kutosha yale maeneo ambayo yako tupu. Mfano migomba. Migomba waga hainaga shida. Tukasema maeneo yote yale ambayo yanazunguka yako wazi, tukapanda migomba, migomba ya kutosha kabisa. Mbegu tukatoa samani, tukatoa Bukoba, sawa. Tukapanda migomba mingi sana. Kuna ndizi fulani ambazo mtaani zinauzwa. Zile ndizi kiuhalisia zinatolewaga shambani zikiwa bado hazijaiva vizuri. Zile zinavundikwa kwa kutumia mashine, then ndio tunazikuta supermarket, tunazikuta mtaani. Lakini tunaweza tukafanya hivyo, tukapanda ili shamba zima, tukapanda ndizi na jengine dogo tukapanda mazao mengine. Lakini pia kwa future ile eneo limetulia, lina utulivu, tunaweza hata tukajenga shule, sawa, kidogo kidogo. Lakini kwa muda huu ambao tunaita shamba, basi kweli liwe shamba, lisiwe pori. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante. Tumepokea mawazo kama nilivyosema, mawazo yote ni mazuri, hamna wazo baya. Atarudi kwanza mama afu wewe.
Mimi nawashukuruni wote waliohusika katika hili shamba na pia nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa leo. Mimi pia nilikuwa nataka kuchangia ushauri kidogo. Kule kwenye ile mipaka tunaweza kuotesha miti ya mbao.
Miti ambayo inasaidia sana kwenye mipaka, mtu hawezi kusogeza shamba, na pia ile miti baadaye mbao hata kama zinatakikana katika parokia yetu au katika ujenzi ambao utakaokuja kufanyika hapa, tunatumia zile ndizi nani mbao zetu. Kitu kingine pia, hii mimea yetu iliyokuwa hapa imekosa udhaifu, pia haina mbolea na pia palizi. Inatakiwa palizi na mbolea. Mimi pia ningekuwa nataka kushauri kwamba wasipende sana kutumia hizi mbolea kama hizi za kukausha majani, sio nzuri. Atafute mtu kibarua afanye ile palizi na mbolea zitumike. Huku kuna watu wengi wanafuga wanyama, kwa hiyo kama wanaweza kupata zile samadi za kununua. Na kwa mfano kama mgomba ukipaliliwa, karibu na mgomba ule unafanya mashimo, yale majani yanayopaliliwa pale yanachimbiwa chini. Ikija kuongezeka na mbolea inakuwa mbolea nzuri. Kwa hiyo migomba inakuwa inastawi vizuri. Na pia migomba, kuna majani ambayo yako kwenye ile migomba ambayo hayataki kukaa pale, yanatakiwa yakatwe. Yale majani yakikatwa pia yanawekwa kwenye migomba, inakuwa ni mbolea nzuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wazo langu.
Asante, karibu.
Kwanza kabisa inabidi tuwapongeze, tumpongeze Father Matumaini na uongozi wote unabadilika. Wale ambao walikuja mwaka jana huku wamekuja leo kumebadilika. Wale ambao ni vigumu kulikamilisha shamba lote kwa wakati mmoja, ni vigumu, lakini kwa hiki ambacho kimefanyika hapa na wale wenye mashamba tunaelewa, kimefanyika kitu kikubwa sana. Nguvu ya shamba si kitu rahisi. Wale ambao wanapanda panda nadhani wanaelewa. Mr. Mbaga unafanya kazi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Father Matumaini, hii ni idea yako, naamini unapokuja huku unaona vitu vinaenda, ni kitu ambacho wewe ulikiplan tangia zamani. Jambo la pili, kwenye hii miche tuliokuwa nayo, nimeona watu wengi wanasema lakini tunahitaji mbolea, na mbolea ni wanyama. Tukuombe mama mwenyekiti, tukianza na mbuzi wawili watatu, baadaye watazaliana, wataongezeka. Haya majani yanahitaji mbuzi, hayahitaji palizi. Ukiwa una ng'ombe ukimfunga kamba hapo anakula majani, simple, wala haina heka heka. Kwa hiyo yule ng'ombe akitupa sisi mbolea, mazao yanaendelea. Mimi yangu ni hayo, lakini zaidi sana tunamshukuru Mungu kwa hili wazo, kwa sababu linazidi kukua siku hadi siku. Miaka ya nyuma walikuwa wanakuja watu watatu, wanne, watano, sita, sasa hivi tumekuwa wengi. Na sisi tunakuwa mabalozi, watu watazidi kuja, watatamani kujifunza. Akina Alex hao unaona wamegundua dawa nyingi. Safari ijayo ugundui dawa tena. Safari ijayo utakuta wanyama huko. Tutajifunza kuhusu wanyama.
Umeanza.
Mimi nilikuwa napendekeza mwenyekiti, labda tuweke hata kitimoto hapa tuanze kufuga. Eneo ni kubwa, tunaweza tukafuga.
Mimi sina mengi, lakini ni mengi pia. Kwanza tuwapongeze wote ambao waliplani kununua eneo hili na kuweza kutupa matunda ambayo tumeala na sasa hivi na dawa. Kwa tunawapongeza sana. Lakini sasa tukija kwenye upande wa hili ni shamba, kwa sababu hapa hatuwezi kusema tunajenga gorofa mtu aje akae mpaka baadaye miaka hiyo. Lakini sasa kuzungumzia swala la shamba, sisi ambao tuna moyo wetu unagusa, yani ukiufungua una majani na maziwa na ng'ombe. Kwa hiyo eneo hili linahitaji nguvu kubwa, na nguvu ya kwanza uendane na muda, kwa sababu maji sawa yapo, lakini je, utategemea maji? Ila kilimo ambacho kinalimwa kwa mvua kinakuwa ni bora zaidi kuliko cha maji ya kumwagilia. Na kingine wamezungumzia kuhusu mbolea. Kozi haya maeneo ukiangalia papai, mimi nimezunguka mle ndani, nasema hii ngome ingekuwa na mbolea tungekuwa tunakula papai ambayo mtu hawezi kubeba hata mbili. Umeona? Lakini sasa tunafanyeje? Mwisho wa siku tunatakiwa sasa kila mtu pengine aguswe kwamba nifanye nini ili hata siku tunayokuja tupate kitu gani. Mimi kwenye shamba langu dogo kwa wiki na uwezo wa kuzalisha pengine Mbolea tipa ile hoho ile ya ng'ombe. Kwa hiyo pale kwangu nadhani na tipa 2. Kama mtaweza kuja kuchukua, kama mna gari, mimi nawapeni bure. Ili mje mwage hapa. Sitaki niwafundishe wakulima hapa kwamba wataka kufanya nini. Nikiwafundisha nitawachanganya.
Ila baba, Mwasimwe kuna umbali gani kutoka?
Sio mbali, ni Kigamboni Mji Mwema pale. Kwa hiyo ni rahisi tu. Kwa kazi ni kuipakia na iko barabarani, sio kwamba iko ndani. Kwa hiyo iko barabarani, unapaki gari hapa, unapakia. Kwa saizi yenu kama mtataka mchukue yote. Sitaki niwafundishe kwamba tufanye nini, ila nitawachanganya kabisa nikisema niingie humu shamba.
Bora tuchanganye.
Tuko tayari kuchanganyikiwa.
Migomba mbegu ni nzuri. Unajua na mgomba unatakiwa uzae kwa utaratibu maalum kwamba sawa ni mgomba ule pale umezaliwa, lakini una kilo ngapi? Walau uzaliwe mgomba ambao mimi na kiongozi hapa ambao hatuwezi kuubeba, tunashikizana kwa sababu ardhi nzuri, na ukiweka na mbolea ndo kabisa ndizi inatanua, inakuwa nzuri sana. Na pamoja na hayo mimi nitaomba pia na mbegu walau hata 5 ili nizipande, alafu baadaye mje mseme niwaambie mgomba wenu. Halafu siku ukikomaa nimwambie Dr. Matumaini naomba uje ubebe ndizi, hawezi kubeba. Kwa sababu unachokiongea mimi nimepanda mashina walau kama 10 tu. Nadhani ambao walishatembelea nyumbani kwa wanayaona, ila wanatamani sana kazi ile. Ile inahitaji kujitolea kubwa sana. Umeona? Ila ni kazi ambayo ukiwa umejitolea sio gharama kubwa sana, ni kuboresha mazingira tu. Kwa hiyo ni kitu kinahitaji moyo na majitoleo makubwa. Mimi ukiniweka kama eneo hili, hata mjini siendi. Siendi kwa sababu madini yote yako hapa. Kwa hiyo ni kuongeza tu juhudi, na tukiwa tunalitembelea kila muda tutakuwa tunajua kwamba tufanye nini hapa, tufanye nini hapa, itakuwa ni rahisi zaidi. Mwisho wa siku tutakuwa tunavuna matunda mpaka chini kule. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mnaweza mkaja Kigamboni kule mkasema tunaomba ndama tufuge. Kaambia chukueni wawili au fugeni sasa ili mpate mbolea huku huku. Ng'ombe anapozaa nitakiwa umtoe. Kwa hiyo walau mkiwa mko vizuri, mkiona kwamba sasa walau niwape kama miaka 2, mkiona sasa tuna uwezo wa kumfuga, kwa sababu ni wale ng'ombe wakubwa wa maziwa, mnaweza kumfuga. Mimi naweza nikawatoa hata wawili ili muwe mnafuga huko, ili Dr. Matumaini aendelee kufurahi. Shamba lake ataona linazidi kukua. Kwa hiyo ni kuombeana tu, lakini eneo zuri, na ukiweka mnyama hapa kama mjini tunakamua lita 20 mmoja, basi hapo utakamua mpaka lita 40. Sababu wale ng'ombe unaweza kukamua mpaka lita 30 plus. Kwa hiyo anapopata mazingira ya baridi anakuwa na maziwa mengi. Kwa mwisho wa siku hata Gengana atakuwa anunui maziwa tena. Atakuwa asumbui watu. Atakuwa anapiga simu moja. Kwa mimi mawazo yangu ni hayo, ila maboresho ni mazuri, ila yanahitaji nguvu kubwa. Asanteni sana.
Mwenyekiti, mimi na mwanangu hapa na Senolina, tunaomba tugharamie eneo ambalo litalimwa na kuwekwa migomba 50.
Ila mapaki pai umetoa?
Wewe umechukua hela.
Yesu Kristo. Tulipata wazo pale kwa baba hapa aliyokuwa anatutembeza kuhusu lile eneo la pale. Kama itawapendeza, naombeni mlifanyie kazi. Itakuwa ni wazo zuri sana, kwa sababu kama mnavyoona lile shamba tumeenda hivi, tumeenda hivi, tumeenda mipaka vizuri sana, lakini tumefika pale limejigawa.
Nimekuja hivi, kuna kaeneo kale ambacho alichukua wewe mwanajeshi. Kwa hiyo kama mtaona linawapendeza mlifanyie kazi. Mimi langu ni hilo tu.
Sema kazi gani tufanye?
Yani alitoa wazo baba hapa kwamba mlinunue.
Sasa useme wazo lako, tulifanyie kazi gani?
Mlinunue lile eneo pale la ule baba mjeshi yule, ili eneo letu liwe linajulikana kabisa, linaenda wapi linaishia wapi.
Sasa Kiswahili. Haya, tumepokea.
Basi mimi nilikuwa na mengine yalishaanza kujibiwa kwa sababu nilikuwa nataka kusema muda mrefu kidogo. Baba Paroko, eneo hili na sisi watu wote tujue kwamba halihusiani sana na mambo ya kiliturujia. Maana yangu ninachotaka kusema hapa, kitakachoendeshwa hapa ni cha kibiashara. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tunachukua hela za kanisa ili mradi tu pasafishwe majani au upande kitu kwa sababu pasiwe pachafu. Kuna watu wengine wanasema pachafu, sio namna gani. Kwa hiyo lazima tufikirie kwamba kama utapanda mgomba, maana yake utalipa gharama ile ya mgomba ule. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nilichokuwa nimefikiria kwamba wote tuwe tuseme hilo. Na mimi mawazo yangu nilikuwa nafikiria kwamba kwa sasa walau kama kuna vyama vya kitume ambavyo vingejitolea au kujitokeza kama dada Lesti alivyosema kwamba anawaza kwamba alime sehemu migomba 50, angeweza kuwa hata kama yeye binafsi, kwa sababu unaweza ukalima tu alafu nani anatunza? Kwa sababu huyu Shadrack pamoja kwamba analipwa na parokia kama mfanyakazi, lakini kuna vitu vingi ambavyo viko hapa hawezi akavimaintain yeye peke yake. Utalima shamba vizuri, umepanda, analiangalia nani? Na mwisho wa siku tunachokuja kuangalia matokeo. Baadaye utaanza kulalamika hapa, jamani, mimi nilichangia hapa 50,000, 100,000, 1,000,000. Angalia outcome yake. Kwa hiyo kila mtu anayefikiria hapa kwamba labda analeta ng'ombe, aangalie, je, hawa ng'ombe nikiuza maziwa wanalipa? Au kama ni migomba basi iwe katika kibiashara zaidi. Ndio maana nilianza na neno kwamba jamani, hii eneo pamoja kwamba ni la kanisa, lakini haliko kiliturujia. Maana yake liturujia inatusaidia. Liturujia unaweza kufanya hata hasara, kwa sababu lengo kubwa inakuwa sio hasara, unawekeza mbinguni kwako, unaweka hazina yako. Ndio maana yake hiyo hasa nilichokuwa najaribu kutaka kukisema. Sisi sote tuwe pamoja, tuangalie kibiashara zaidi. Unaleta ng'ombe wanalipa, unapanda migomba inalipa, unapanda mipapai inalipa. Na ndio maana mnaona hii hali iliyopo, msifikiri kwamba labda Baba Matumaini hayajui yale. Tukiwa kule ndani, wakati mwingine tunamuuliza anashindwa hata kujibu vizuri kwamba jamani, unajua pale tunaposema tulishindwa kufanya, sio kwamba tumeshindwa, sio kwamba baba paroko amezuia hela zisije, lakini tunaangalia hizo hela zikitoka zitarudi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, naomba mwenyekiti wa parokia, hayo ndio mchango wangu baba mwenyekiti.
Mwenyekiti
Ndio wewe hapo mwenyekiti, wewe yule mwenyekiti wa halmashauri.
kaenda kwenye ubwabwa.
Kwanza nawapongeza kwa mapapai. Kwa kweli katika yote tuliyotembelea mapapai yameshika nafasi kubwa. Nafahamu kila mmoja hapa ameridhika. Makofi tafadhali. Wakati tunaanza safari yetu ya kuangalia maeneo haya, tulifika eneo moja pale, akajaribu kusema kwamba tayari hawa wameshaingia huko, si ndio? Pale na wameingia, na mtu anayeingia huingia kidogo kidogo, baadaye anajenga ukuta mkubwa. Kwa hiyo wazo langu nitoe wito kwa halmashauri na uongozi mzima wa parokia, hizi dosari ndogo ndogo za mipaka ni za kuchangamkia mapema, kuzirekebisha kabla mizozo mikubwa haijaanza. Na tukafika mwishoni kule tukakuta maporomoko yamemega jiwe letu, jiwe lile. Sasa jiwe lile ili lirudi limetoka eneo la mpaka na limemegwa.
Sasa maana yake likirudishwa tena sehemu ambayo ni ngumu ngumu, maana yake tunaingia tena ndani kwetu. Je, tunakubaliana kwamba litakuwa lina bonde linakwenda linakwenda mpaka lini? Kwa hiyo hizi sehemu ambazo ni zina changamoto, ndugu mwenyekiti, nadhani zishughulikiwe mapema. Maeneo mengi kama kule umesikia huko wapi, sijui Kawe, Mbezi Beach, huko watu wanagombania ardhi hapa na hapa mpaka wanatoana uhai, na dunia inatembea. Tulioanza nao shamba majirani zetu wa kipindi fulani sio hawa tuliopo sasa hivi nao, na watakuja wengine wajanja wajanja, na dunia inavyozunguka na mambo tunayoyaona. Kwa hiyo hizo kasoro za mipaka tushughulike, aidha tuweke sehemu zile korofi tunaweka kabisa, hata zile nini zile mnaziita nini zile waya zile wavu zile ngumu, jenga kabisa pale kama mimi nilivyojenga kule, ili tuweze ujio huu Janeti na mama mwenyekiti, ujio huu uendelee kuwa muhimu, kwa maana kwamba hii hakuja wengi hivi Wengi wana miaka 40 hapo, sijui 20 20 na ngapi hapo, hawajawahi kukanyaga. Nyewe tu kwenye vikao tunasikia oyoyo oyoyo, kwenye makaratasi oyoyo oyoyo, lakini mwisho wa siku leo tumekuja wote kujidhibitishia. Nawashukuru sana, na mimi namshukuru Mungu kwa mara yangu ya kwanza ya uwepo wangu St. Joseph miaka 30 na kitu, kwa mara ya kwanza leo nimefika hapa na chochote kimeandaliwa.
Hilo ndio lilikuwa la mwisho.
Waya zile waya mara nyingi hawa watu wanaochukua vyuma chakavu wanaziiba sana, wanazikata. Kwa hiyo hata kama zile waya zikiwekwa kwa muda mfupi, lakini ile miti ya kuweka mipaka, miti inapendeza sana kwa kweli, miti ya mbao.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tubariki Mwenyezi Mungu sisi na mapaji yetu tuyatumiapo kwa neema zako, tupate nguvu za kukutumikia vema.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Imefutwa hiyo. Imefutwa. Janet, njoo hapa, sauti ya pili tumepata.
Ni lazima tutunze sisi mapadri, si ndio? Na mwenyekiti ndio tutunze sisi mapadri. Na mwenyekiti analisimamia hilo vizuri. Ndio maana kazuia kuku wetu. Lakini nilipoongea na bwana shamba Dr. Matumaini Joseph anasema ana mpango wa kuleta vifaranga vingine. Kwa hiyo
Oh, habari njema hiyo.
Kwa maana hiyo kila mmoja alifika leo ataondoka. Sasa tunachukua wale wakubwa wakubwa, wale wadogo wadogo dokta amesema wabaki. Unaona? Alafu kuna wakati nazunguka huko tukakata mkungu wa ndizi. Sijui maisha yamebadilika, lakini bibi yangu alikuwa kijijini Mahenge na kuku kamkumbatia mpaka Dar es Salaam. Anasema kuku lazima afike mzima kwa mjukuu wangu, na alikuwa anafika. Sasa hivi ndio shamba yenyewe kama hivi lipstick likushaini.
Yaani
Unaona? Lakini ndugu pale amesema nani kuku atapanda BX. Wako kila mmoja kuku wake hapa. Cheki chalo unaniangaliaje?
Hapa tumemwona Dami. Dami kuku wawili mwanangu. Na mjukuu watatu.
Kuku watatu.
Wabia nyuma. Hawako wawili baba nyuma na wewe.
Kwani wewe nani kakukataza uje na mke wako?
Da. Ah, mama bi, mama bi bwana tu.
Shauri yako bwana, hebu acha.
Yetu. Sasa nikiwa kama MC wa dakika 2, Baba Matumaini, mwenye shamba, Baba Paroko, tunashukuru sana kwa kukuhausha.
Yaani wewe naweza nikageuza huu usemi wewe.
Sasa
Hujanishukuru. Naweza nikapindua meza.
mnyang'anye kuku. Umeingia mawasiliano ilikuwa inaenda nani? Kristo. Mbona mnakuwa migumu kama wanani? Tuwashukuru sana kwa makofi matatu ya nguvu. Go. Makofi matatu kwa ajili ya mwenyekiti wa halmashauri.
Tatizo. Ngoja mwenyekiti. Tatizo la Makarius. Unaona kuna Viki, kuna Mabia Juma, kuna yule ndugu, anadhani nyinyi wote wanakwaya.
Basi baada ya kuendelea na hayo baba paroko, sasa na mama mwenyekiti pamoja na ujumbe wa halmashauri tunawashukuru kwa zawadi ya kuku. Sasa tuende kwa Yosefu ili tuweze kukamilisha wimbo huu vizuri. Na kesho kama mnavyojua, mama mwenyekiti, kesho kama unavyojua ni Yosefu. Nadhani unajua yote.
Najua.
Huwezi kuingilia huko. Sisi tupo.
Ndio tumeanza hivi.
Sisi tupo.
Hivi vijiria.
Walitumikia kanisa mpaka tuzeeke, tupo.
Hivi vijiria hivi jaketi.
Makofi kwa vijiria. Tupo tayari kulitumikia kanisa mpaka mfupa wa mwisho. Kwa hiyo Yosefu
Jumuiya wameenda Segerea jumuiya yetu kwa Yesu.
tuna Yosef, Yosef tuleta kwa shamsham.
Kwako.
Sauti haiwezi tu. Wote kunaingia kwamba mlinde sote nene mtaka kwa kufatana ni yoyo kwa kanisa lako Yesu.
Amekuteua kuwa mlinzi wake. Heri gani umejua kuitwa baba yake. Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako.
Hey.
Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako.
La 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 uka
Ukamtunza na Maria mama wa Mwenyezi, kwako tunakimbilia, Yosefu Mwombezi. Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako.
mlinde
Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako.
linde
Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako.
roho inapozimia nduri nduri roho inapozimia la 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 ta la la
Roho Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako, mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako.
Makofi kwangu.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Umejaa
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Ngoja kwanza niwapishe
Haleluya.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Hukuogopa kumchukua Bikira Maria, kwa haki yako ukaitika wito wa Mungu.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Kutoka Misri nalimwita mwanangu, ndiko ulikomuokoa Yesu na mkono wake.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele. Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Umejaa haki na sifa nyingi tele. Kwa malingo wewe. Mikono juu.
Location.
Good.
Location. Location.
Uliaguliwa ewe mkuu wetu Yosefu, haki na sifa nyingi tele.
Umejaa
Tulianza kupanda milima.
Ewe mkuu wetu Yosefu, umejaa haki na sifa nyingi tele tele.
Hukuogopa kumchukua Bikira Maria,
Umejaa
Picha itauza yenyewe.
Wetu Yosefu umejaa haki na sifa nyingi, uliaguliwa mkuu wetu Yosefu. Kama amalize mbio zake. Haki na sifa nyingi. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili
Ili hapa papai dume.
Washuka shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Hakuna kulala. Don't sleep, eh? Come on. Zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kwa kuwa ni mwema. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Maana husema akavumisha upepo na dhoruba, akayainua juu mawimbi yake, wapanda mbinguni, wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya.
Kwa hali mbaya.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana
Mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Tumshangilie Kristo.
Kiwanja nunua wakati wa masika, na ukitaka kununua shamba nunua wakati wa kiangazi. Nadhani mmenielewa. Hali mnayoiona hivi, msizani mkija kiangazi mtapaona hivi, lakini katika yote tusali, tuanze safari ya kurudi sasa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia
Ulinzi wako Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia sherehe njema Mtakatifu Yosefu. Wale wanaokunywa vinywaji vya